Je, matokeo ni yepi? Kumbuka mchuano huu utakuijia kwa hisani ya Player Better, maana Radio 47 klabu bingwa barani Ulaya ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha.
Hassan mwana wa Ali, Kauleni mwenyewe.
Huyo ni mimi eh?
Wewe ndio wewe? Unashuku labda ni wewe ama si wewe? Karibu sana.
Asante baba.
Welcome to TV47 Weekend.
Thank you. Thank you.
Leo naona nitafanya ile mchanganyiko wa lugha kidogo. Navuka Kiswahili, lakini yangu si haitakuwa sanifu sana kama yako. Then I go back to English.
Good to go. Pia mimi kizungu changu hakitakuwa sanifu sana.
Amope ni nani kabla tuanze? Amope huyo, kwa sababu nimesikia intro zako nyingi, nimesikia matangazo yako ya spoti ya kandanda mara nyingi sana. Amope ni nani?
Amope is just a character. Umeelewa? Unabuni. Like tukitangaza mpira kuna visa. Natoa visa ambavyo vimefanyika. And these are current affairs. Sasa kwa mfano imefanyika na ni mwanasiasa. So siwezi nikamtaja. Ama ni mtu maarufu. So natumia Amope. Lakini msikilizaji na mtazamaji na hata mimi na wewe tunajua huyo nani anayezungumzwa. So Amope is just a character for football comment.
Lakini hilo jina ulilitoa wapi?
Nafikiri nikiwa shule ya upili, mwalimu wangu wa Kiswahili sasa hivi ni marehemu Bwana Nyasi. Akitufunza alikuwa anasema zama zao, na ukienda Africa, West African countries utapata Amope.
Naam.
Amope ni mtu ambaye kwamba yani haeleweki. Yani uona vile tuko na wewe hivi, umevaa koti, lakini Amope anasema hili si koti, ni kitenge.
Naam.
Yani ni mtu ambaye ana utani katika jamii. So nika create hiyo character ya Amope. Ni mhusika ambaye you remember the late Wairumburu? He used to have a program on Radio Citizen inaitwa Yaliyotendeka. So alikuwa anasimulia anasema, na mdaku wangu ameniarifu kwamba, so mdaku, that character mdaku.
Nakumbuka hiyo.
Sasa mimi with comment na ubunifu nikabuni Amope.
Kutoka huo wakati unaeleza tangu upate hilo jina Amope hadi wa leo miaka mingi sana. Miaka mingapi tangu uanze journalism, tangu uanze kutangaza, miaka mingapi sasa?
Journalism. Since 2004-5, nikimaliza maliza college, mpaka leo 2004-5, close to 20 years.
Close to 20 years.
Yeah.
Juzi pale Ajea Awards 2023, kabla hata tuzungumzie hayo, kwa ajili ya mtazamaji, let's listen in to everything that went down when Hassan Kauleni was receiving this particular award.
Baada ya uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka nchini FKF akachaguliwa ndugu Nick Mwendwa. Sasa hivi ni aliyekuwa rais wa FKF kwenye mabano. Uongozi wa kipindi cha pili cha Nick ulikumbwa na misukosuko si haba,
Congratulations. Well done, sir.
Round of applause,
Congratulations.
tusikumbushane,
please.
All right.
lakini kikubwa ni sukuma sukuma baina ya Nick.
That should be the second last one, I think. Oh my, we are quite a number. Let's
And the best sports reporting award kwako. Story uliyoifanya najisi ya soka. Tuanze tu hapo, najisi ya soka. Nani alinajisi soka? Kwa nini ukatumia kwa sababu kwa wale wanaoelewa Kiswahili, najisi, if ukitranslate kwa Kizungu inakuwa sexually assault. Nani alinajisi soka? Kwa nini uliamua utumie neno kama hilo?
Ukipata mtu anawaza ki three dimensional, ile najisi niliyoitumia sio ya sexual assault. Like
Ile kwetu tunasema loosely translates to.
yeah, loosely translated. Like I'm a Muslim and before you go to pray, lazima nguo ziwe safi, the place ya kuombea pawe safi. So anything dirty ni najis. Umeelewa? Chochote kitu kichafu ni najisi. Kwa mfano nguo zikiwa chafu ni najisi. So I was talking about uchafu katika soka, the rotten, In the Kenyan football, uozo katika soka. And I did this story I think somewhere in March. Ilikuwa ni kama kumwaga Rais Uhuru Kenyatta. And at that particular time caretaker committee was in charge. FKF ilikuwa imevunjwa ya Nick Mwendwa alikuwa anapambana na kesi zake.
Nakumbuka hiyo.
So there was this turmoil, yani ni vurugu mechi. Sasa the football in the country was rotten. Ndio nikaita najisi ya soka. Marefaria hawajalipwa, wanalia, match fixing ndio hiyo inafanyika, caretaker ndio hiyo inafanyika, caretaker relegating Mathare, Mathare inasema you can't relegate us, una uwezo.
Ukweli. Ukweli.
So kulikuwa na vurugu mechi sana, so ndo nikaita najisi ya soka, ule ule uchafu in the Kenyan football.
One year later, mwaka mmoja umepita, bado soka, hali ya soka nchini, kulingana na wewe, kwa sababu you've interacted with stakeholders wengi katika soka, katika sports, one year later unaona bado tuko katika hiyo hali ama?
Ya bado tuko katika hiyo hali kwa sababu unaangalia the former FKF president, kesi zake hizi akapambana nazo zikaisha, akarudi, amerudi uongozini, na hata pana mwenyewe tetesi duru ni kwamba they feel a whole year was wasted. Hata wanaomba huo mwaka uliopotea isihesabike kwamba walikuwa ofisini. So I feel things are looking up, lakini bado hatujafikia pale mahali tulitarajia tungefika in terms of mafans kujitokeza uwanjani, our local clubs, like Gor Mahia, AFC Leopards, Tusker kutuwakilisha mpaka nje. You saw our neighbors Tanzania, Simba wamekwenda mpaka quarter finals Champions League of Africa. Yanga wameingia mpaka semis Confederation, lakini ours tuko nyuma. Starlets, the ladies hatujaona Harambee Stars yenyewe mpaka juzi kuna friendly tumekwenda huko Asia tukapigwa. Kwa hiyo naweza nikasema one step forward, Hata sio tu 15 steps behind.
Two steps backwards. 15, 15 nyuma. Ukiangalia maybe hata 15 years to come, sijui utakuwa wapi huo wakati.
I think I'll be the minister for sports.
Kweli. Na sasa ukiwa minister for sports, wewe ungependa kuona sisi kama Kenya, unaona siku moja tukiwa katika World Cup, wewe ukiwa pale ukitangaza, ndio Kenya basi, sio hata unaweza tupa kidogo ya hiyo Kenya labda Qatar wakicheza, Kenya na Real Madrid wakicheza, I mean, si Real, nchi ingine ikicheza, Kenya na ingine.
Na hata kabla sijakwambia hiyo, unaona kama haya makala aliyoshinda, hiyo hiyo kauli uliosema, seeing Kenya at the World Cup. Some fans outside there wanafikiria kwamba Starlets, timu ya kina dada itakwenda World Cup before the main team Harambee Stars. Hayo makala ya najisi ya soka nilianza na Bite, the president Uhuru Kenyatta alikuwa amehost stakeholders pale State House.
State House, nakumbuka hiyo siku.
Wakati Coca-Cola walikuwa ameleta trophy, you remember the FIFA, na akasema ana matumaini, na nikimaliza hiyo interview nilimaliza na bite yake akisema one day Kenya itakuwa pale World Cup.
Nakumbuka hiyo siku. Kuona
I was at Qatar during the World Cup na it's big kuwa amongst the best of the best in Africa. Tunaweza baba, mambo yakinyoshwa, timu ambazo zinaenda World Cup zote zinacheza na Harambee Stars, baadhi tunazipiga.
tunaweza
Cameroon wamekuja hapa tumewapiga, Nigeria unakumbuka tukadraw hapa nyumbani, Togo wamekwenda paka Ghana tumecheza nazo na tumezishinda. Kwa nini tusiende World Cup? Kwa hiyo nafikiri structures na sana sana viwanja. Umeona wakati ule tulikuwa tumeahidiwa in 5 months time bla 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 bla. Sasa zile infrastructure zikiwepo vile viwanja, na amezungumza jana, nilikuwa na mhoji waziri wa michezo Ababu, amesema kwamba national teams zote tuwe na under 17, under 19, under 21, under 23 mpaka senior. Hizo structures zikianza kufanya kazi, labda wajukuu zetu wataona Kenya ikiwa World Cup.
Hopefully ile goodwill ya our leaders na pia our leaders wote katika hii stakeholders wa sports wahakikishe enyewe siku moja, maybe 10 years, maybe hata 5 years,
Na pia narrative ibadilike, manake Kenyan journalists sasa hivi it's like there's nothing good happening in the Kenyan football.
Ukianza kuandika, oh,
Negative bas, negative stories tu. Rarely utaona mambo mazuri, watatafuta match fixing, labda ilikuwa referee hakucheza hicho mchezo ulivyokuwa nini, lakini rarely do you see kwamba it was a beautiful goal, fans walikuja kwa wingi. Unajua sasa imewaingia even our audience, the sports journalists, we are feeding our audience, yani There is nothing good coming from our Kenyan football, na hii inafanya hata wadhamini wanajiondoa, they shy away from our football.
Okay. Kweli. Ningependa tuongelee your career in journalism. Sijui, kwa sababu nimesoma mahali ulisomea ualimu. Kwa sasa are you a teacher by profession ama wewe ni journalist by profession? Kabla hata tuanze.
Both.
Both.
From what I do, because I'm a journalist who does education programs and a journalist who is also a teacher. Manake I've done diploma in journalism, Kenya Institute of Mass Communication and Education at KU, History and Swahili.
KU.
So unaona haya mambo yanaendana vizuri. Ni kama upate daktari ambaye ni mwanahabari ama wakili ambaye pia ni mwanahabari na wapo.
Kweli.
Kwa hivyo ni zote mbili.
Zote mbili. Aya, Ken Walibora katika hiyo safari yako ya uanahabari amekusaidia wewe.
No.
Utamkumbukaje Ken Walibora?
I think was it like 4 weeks ago tulikuwa Kitale, the third anniversary since ameaga. Aliaga wakati wa COVID, watu hawakwenda mazishi. Tulienda kule na nafikiri alinishika sana mkono. Huwa anaambia watu my first book to be published. He was in US by then, na akaniomba ule mswada, manuscript, nikamtumia akahariri ukachapishwa. It was a collection of short stories inaitwa Kunani Marekani. So from there vitabu vingine vikaja, vingine tukashinda tuzo mbalimbali, na hata kwenye journalism nikianza mimi nikiwa Kenya Institute of Mass Communication, alinishika mkono. I used to go at Nation Media every weekend to do translation, to do sports news. Kwa hiyo naweza sema kwamba ndo alinishika mkono na kuniingiza kwenye TV world. Nilianza na TV kabla sijazamia kwenye radio. Kwa hiyo popote alipo alale mahali pema. Alinishika mkono sana.
Ukiwa pale intern umeanzaanza, ni memories gani unakumbuka yake?
Memories moja nakumbuka mpaka leo, nikiwa college, I used to come in sneakers, jeans. So one of the head of news wakati huo alishia kuwa waziri, alikuwa minister juzi juzi, she was nani, Farida Karoney. So akaniita akaniambia, "Hassan, why are you not having a tie and a suit? This is a newsroom, professionals." Unajua wakati huko college hujazoea mambo, na wakati huo KMC it was a must, ukijoin you have to come with a suit ambayo mngeenda kutumia kwenye attachment. So wakati ule utundu nikasema huyu ananiambia nini? Tai vitu gani? I never came back to the newsroom. Nilienda kabisa nikapotea wiki nzima, na walikuwa wameona kazi yangu, translation na nini. So he called me, "Ken." Nikaja akamwambia, "Hey bwana, mama aliniuliza tai bwana. Sasa mimi nianze kuvaa tai? Na unajua sports viwanjani hatupendi tai." Akanambia, "Vaa tu, shida nini? Huna tai ama nini?" Nikamwambia nazo, lakini ile lugha alotumia bwana, unajua she was shouting in the newsroom. Akaniambia, "Nina tai nyingi sana nyumbani, nikuletee?" Then I told him, hata pia mimi nazo, lakini huu si wakati wa kuvaa tai, lakini utani wakati huo. So memories kama zile nikikumbuka, na alikuwa anapenda sana akiingia newsroom anakuita neno kama mmetumia hivi, anakunyosha, this kind polite person, na huwezi jua ni bosi. By then he was the head of the ni Swahili department and the sports editor was Bernardo Tieno. So I was working with them and the late Mustafa Idi ambaye alishia kuwa mbunge Kilifi, kina Evelyn Wata, Michael Kinyi, sports editor at Nation, alikuwa camera person. Ndio watu tulikuwa tunafanya nao kazi, but Ken ni ule mtu alikuwa kila jioni anakuuliza, "How was the day? How do you feel? Uko raha upande wa translation ama sports? Go voice this story." Wakati una voice anakuambia weka punch hapa, intonation na nini. So he really molded me.
Finally alikupatia tai? Alikuletea?
Alimwambia leta chapa. No, tai nilikuwa nayo. Nafikiri aliniambia tu jikaze kaze. During weekdays piga piga tai, lakini siku zingine weekendi njoo hivyo hivyo, so I had to come back.
Kutoka wakati huo hadi sasa umeshinda tuzo nyingi. And it really takes time, I think, now for our own generation here, journalists, what maybe should we be doing differently? Kwa sababu najua over the years umekaa chini ukaangalia ukaona venye journalism nayo ina change, kwa sababu najua wewe ukiwa newsroom wakati enzi hizo na saa hii things have changed.
Yeah, they have really changed. Na nashukuru Mungu manake ukiona kwa mfano hizi tuzo nimeshinda, apart from the publishing world kama zile za Jomo Kenyatta, ile kitabu changu cha picha karne, unaona kama hii, and this is not the first time I'm winning sports category and production radio. Na nafikiri ni patience, you need patience. Umeona kama wanahabari wa sasa vijana wakitoka college, wanafikiri tu nitapewa microphone siku ya kwanza, jina kubwa already. So you need time to build that. Then of course nafikiri miaka ya sasa na sasa tofauti ni digital. Kitambo wajua like a radio presenter was a mystery. Wajomba zetu the likes of kina Ali Salim Manga, Jack Oyo, tulikuwa tunakutana nao viwanjani, the late Bilo Mala. Yani ni mtu unamsikia tu, you create that picture, ni mtu aina gani, anakaje. Lakini angalia saizi media has really evolved. Watangazaji hata kabla hujakutana naye umemwona Facebook, Twitter, YouTube.
Kweli,
So I think digital is the way to go. So mwanahabari wa sasa saizi digital is key.
na focus na digital.
Manake you have to post to tease and promo the programs that you are going to air. So naweza nikasema hiyo imebadilisha sana wanahabari ulivyokuwa kitambo na sasa hivi. And of course with digital unakuta computers of this world. Kitambo labda ukienda kutangaza mpira, tukianza na wazee wetu kina Manga, ukifika uwanjani tafuta the team manager akupatie lineup na nini, na wakati huo unakuta kama ni Gor Mahia inacheza na Leopards, Leopards hawataki kutoa lineup kabla ya Gor na Gor hawataki kutoa kabla, so unapata lineup 10 minutes to the match. Lakini saizi things have changed. An hour to the match you have the lineup, you have the stats on BBC, Sky, CNN. So digital imerahisisha sana wanahabari.
Ni commentary gani hutawahi sahau hadi wa leo? Ulipiga labda ulipiga solo, labda ulipiga ukiwa na mtu.
Nafikiri moja ni mbili. Moja nikiwa Tanzania, ilikuwa SportPesa Super Cup. Pina walikuwa wamekuja na Everton ikicheza kule na Sharks. Tulipiga vizuri sana mpaka one of the CEOs of Azam TV alikuja akanitafuta tukapiga gumzo. Na nyingine nikiwa radio, where I was before joining Radio 47, Barcelona versus PSG. I think PSG had won 4-1 first leg. Second leg, with 5 minutes to go, PSG was still leading 4-3. The last 5 minutes, Neymar scored, Messi scored, and Barcelona won. Six, I think 6-6-5. So nilitangaza yale mabao mpaka nkaanguka studioni, mpaka the audience guys were calling, wanauliza Hasani amezirai ama nini. I think ile sitaisahau. And of course hizi za kawaida viwanjani kupigwa matear gas huwezi ukasahau.
And speaking of, tukimalizia tu, and speaking of commentary, najua sasa the fans ungeweza taka live commentary yako, a short one tu, ile kidogo ya labda games zilichezwa leo, labda zenye zitachezwa labda kesho.
Oh, sana sana nafikiri kama next week tuna Champions League, Real Madrid na Man City, eh? Semis first leg on Tuesday. Kwa hiyo wanataka nitangaze bao ama?
Labda ile ya ucheshi, ile bao kidogo.
Haya, msikilizaji wa Radio 47, karibu kuyasikiliza matangazo ya Kabumbu. Leo Real Madrid wanacheza dhidi ya Man City nusu fainali klabu bingwa bara Ulaya. Kumbuka Man City ni mabingwa tetezi wa EPL, wanaongoza, na Real Madrid wamecheza juzi Copa del Rey. Anakwenda Karim Benzema, Karim Benzema anashikwa kule, Karim Benzema, Karim Benzema. Ay, ay, ga, ga, ga. Bao lake la tatu, mguu wa kushoto, Karim Benzema. Hispania imefurahi. Nini kinafanyika msikilizaji? Huyu ni Amope. Amope ameenda Uarabuni kazi, akirudi baada ya miezi 6 amefika kwake nyumbani na mkewe, na anaita rafiki yake jirani yake Ronnie Reagan, anamwambia njoo unione. Mtoto wa Amope anamwambia dadi, siwezi nikala mpaka huyo anko aondoke. Amope anamuuliza kwa nini? Anasema dadi, ulipokuwa Uarabuni huyo anko alikuwa anakuja hapa usiku anampiga mama analia mpaka aondoke ndo nile chakula.
Ah, nimeshukuru sana. It was actually a great honor because even growing up I was listening to you.
Yeah. Thank you.
My dad and I tukisikiza mpira pale, ye ni fan wa Chelsea, mimi wa Manchester United.
Na leo Chelsea wameshinda, United watashinda kesho.
Najua it was definitely a great honor na najua kuna wengi wanakusikiza leo na wanasema ningependa siku moja nikuwe Hassan mwana wa Ali. Your last words, your parting shot kwao.
Swali zuri ni kuwa just be creative. Everyone is born an original. Unaweza ukaiga anavyofanya mtu, yani kujifunza zile kazi, lakini usige kutangaza anavyotangaza fulani. Yani be yourself. Create your own niche. Uwe mbunifu, lugha of course, master the language and research. Then of course, if you are having a live comment at 2, at least 2 hours before the match, be at your workstation. That is very key.
And speak of workstation, tukupate saa ngapi katika hiyo pande ingine ya Radio 47?
Kesho saa 10 tuna mikiki ya spoti na Lucky Eriano, Papa Fred, Arocho. Jumamosi like today Bahari ya Elimu, and of course Tuesday tuna Champions League, Real Madrid ikipigwa na Man City.
All right.
Naam.
Nimeshukuru sana Hassan Kauleni, namtazama mwenzako hapa ametulia na kusikiza vizuri.
Pleasure.
Lucky.